Kuwa na magari yatakayotumika kusafirisha, aidha unamiliki mwenyewe au umeyakodi, kuwa na treni ya kuweza kubeba miwa, kuwa na mtaji wa kuweza kusustain kama hujalipwa, kusustain gharama za kuendesha, unayo hiyo. Tunakwenda kuipitia. Na kama uwezo wako ni mdogo na zoni hiyo ina tani nyingi, tunaenda kufumua na kutengeneza wakandarasi wengi tuweze kufanya kazi yetu mapema. Lakini mbele ya safari tutawaomba sana. Hii ni biashara. Hii ni biashara. Kama ni mkandarasi, nenda benki ukakopa, ununue vyombo vya usafiri. Kama una uhakika, kopa pesa, nenda kakodi magari yanayotakiwa. Lakini unakuja kwenye mkandarasi wa kusafirisha, unauliza una gari? Sina hata gari moja. Una grade? Sina. Una kambi? Sina. Sasa unapataje? Kwa hiyo tunaenda kuvipitia vigezo na kuviweka vizuri zaidi. Hao rais wengine mchoro wanaonekana wanaingia kwa sababu hatujaweka mfumo mzuri wa vigezo. Kwa hiyo lazima tulisimamie vizuri. Swala la upatikanaji wa viongozi wetu wa vyama ni kwa mujibu wa sheria, lakini wanachujwa. Chombo kinachowachuja kuwaletea watu wapige kura kina uadilifu gani? Kinaaminika kiasi gani? Watu wameomba 40, nafasi 9, wamerudishwa 12. Maana yake sasa wakulima wote wale hawana sifa. Kama kati ya 40, one say ndio yenye sifa, two say hawana sifa. Maana yake kuna tatizo. Kwa tutaenda kuangalia hivi namna hizi kamati zinazochuja majina, wasije wakawa wanatengeneza mianya, mrajisi anatuhumiwa na wakandarasi wanatuhumiwa, ndio wanapanga sasa viongozi kwenye vyama vyetu, ili muda wa kandarasi ukifika anasema huyu ndiye aliyenifadhili, nimpe kazi, nisipompa nitapigwa chini. Kwa hiyo tunaenda kuweka utaratibu mzuri wa wazi na wa haki ili tuondokane na shida za viongozi. Lakini pia tutaboresha watumishi wa bodi, tutawapitia, sio kwa tunaleta vichaka wa watu wanaiba alafu shida, au tunaondoa kama huyu bwana nani yule alikuwa karani aliondoa akaambiwa umeiba, mpaka leo anauliza haya nimeiba wapi? Hakuna anayemjibu. Maana mtu anatuhumiwa ameiba alafu anauliza mmeiba wapi? Kama nyinyi kweli mlikuwa na ushahidi, singemkamata. Kwa tunaenda kuboresha vitu vyote hivyo, tuweke utaratibu mzuri. Swala la mbolea, waziri wa kilimo ameniahidi msimu ujao, na ameahidi atakuja kabla hata hatujaenda kwenye msimu. Msimu ujao swala la mbolea tunakwenda kulitafutia ufumbuzi, mbolea ipatikane kwa wakati. Wale ambao mnakata yale makata, ndio maana tunaenda kuyapitia ili tuone mbolea inapatikanaje, inapatikana wapi, bei yake ni ipi. Hatuwezi kuagiza mbolea ya pamoja kwa watu wote waliokata, maana kila chama hapa kinaagiza mtu mmoja mmoja, na unakuta mtu ambaye hana hata mtaji wa kuleta mbolea anaomba kazi, anapewa tenda, akipewa mkataba analipwa na hela zote, ndio anachukulia hizo hela kwenda kufanya biashara. Tunaenda kuyamaliza haya. Huwezi kufanya biashara mabenki yako unatumia hela za wakulima kupata faida. Unaomba mkataba ya kusupply mbolea, huna hata mtaji. Unasaini mkataba, hela zote unalipwa, ndio unapata mbolea. Haiwezekani. Kwa hiyo bahati nzuri waziri ameahidi na tutazungumza, tukubaliane utaratibu mzuri zaidi wa upatikanaji wa mbolea. Mengine nimeshaeleza ya tenda za wakandarasi, utaratibu utakaotumika. Sucrose tumeshaelewana. Yale mengine ambayo hayajapata majibu leo, nataka niwaambie, Ndio safari ya vikao vyetu imeanza. Tutakuwa tunapunguza moja moja, na matatizo unapopunguza moja inaibuka lingine. Kweli si kweli? Lakini at least tuendelee kuyamaliza. Kwa hiyo ni wasihi, nafahamu benki zetu ziko hapa, hazikupata muda wa kufafanua, lakini kwa sababu zipo na sisi tutakuwa na vikao vingine, tuwatengee muda siku nyingine kuja kutoa maelezo mazuri. Sisi tunaelewana? Maana sisi wakaonekana wanadai pesa kwa watu ambao hawakukopa. Leo muda wetu umeenda vibaya, lakini tuwatengee siku kwanza watueleze vigezo vya kukopa, na wakulima wengine wawepo, sifa za kukopa, na nyinyi mtoe maoni. Kama hela zinaenda kwenye chama cha ushirika alafu chama ndio kinaanza kugawa, tuulizane kwa nini hawezi kupeleka moja kwa moja kwenye akaunti? Chama kwa mdhamini. Na wakati wa mavuno, wa makato, si mnakata direct hata kwenye kiwanda mnakatia huko huko. Mnasaini watu watatu, benki ina saini, chama kina saini na kiwanda kina saini. Mnapokuja kwenye malipo, wala chama hakipelekei zile hela za makato ya wakulima. Kiwanda kinakata, kinarudisha pesa yako kwenye akaunti ya benki. Kwa hiyo yote haya tunakuja kwa, hakuna sababu ya benki inaleta milioni 200 alafu ndo katibu sio wa ushirika au karani ndio anaanza kuposti hela za kuingia kwenye akaunti za mtu mmoja mmoja. Hakuna sababu. Sasa sikuwapa nafasi, sijui wanaofanya kama wanafanya hivyo wanafanya vingine. Nasema tu mimi maoni yangu kwamba tutengeneze mfumo ambao wakulima watapata mikopo direct kwenye akaunti zao chini ya uangalizi na usimamizi wa mrajisi, chini ya uangalizi na usimamizi wa chama cha ushirika, lakini pia Irobo kama garanta wa kusimamia marejesho ya mikopo. Tufanye hivi, hii kona ya kubambikiwa madeni na nini itakuwepo kidogo. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, najua mengine hatukuyatolea ufafanuzi, lakini kwa msingi wa kazi yetu ya leo nadhani tumeelewana. Niwaombe tukajipange vizuri, tusiende kuchoma miwa bila utaratibu. Tukiimarisha wakandarasi vizuri, kiwanda kika process vizuri kwa wakati, na imani tutamaliza vizuri kwa haraka. Bado baadhi ya mambo hatujayamaliza vizuri ya wakulima wakati, nimeshaelekeza ikafanyiwe kazi Nairobi kupunguza shida yao, ili waone namna ya kuwapatia wakulima wakati. Tuondokane na hizi kero. Na hata wakulima wakati wakipewa hapana matrekta yao, michango yao kwenye vyama vya AMCOS lazima waitoe iendelee kama ilivyokuwa zamani. Si unaeleweka? Ndugu zangu, nawashukuru sana. Takieni heri. Tunaanza msimu, tujipange vizuri, twende vizuri, tusiwe na kelele, tusiwe na malalamiko, lakini taratibu zote zihakikishe zinazingatiwa ili hatimaye tuweze kukamilisha kwa wakati. Nawashukuru sana, Mungu awabariki, asanteni.